Ushuru wa bidhaa wa kifungu namba 124 kifungu kidogo cha pili, marekebisho ya kiwango maalum ya ushuru wa bidhaa specified duty rates kwa bidhaa zote zisizo petroli yanaweza kufanyika kila mwaka ili kuviwianisha viwango hivyo. Kwa muktadha huo, napendekeza kufanya marekebisho ya viwango maalum vya ushuru specific duty rates kwa kiwango cha asilimia 10 ya bei kwenye bidhaa zisizo petroli na asilimia 20 kwenye bidhaa za bia na tumbaku. Lengo la hatua hii ni kuakisi mabadiliko ya thamani ya mapato ya serikali kwa kuwa utozaji wa ushuru wa bidhaa kwa kutumia viwango maalum usiporekebishwa hupoteza thamani. Njia bora ya kutumika kuondoa mapungufu hayo ni kurekebisha viwango hivyo vya ushuru. Utaratibu huu unajumuisha utozaji wa ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha asilimia ya thamani ya bidhaa. Mheshimiwa Spika, aidha marekebisho haya mara ya mwisho yalifanyika mwaka 2016, bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya sheria ya fedha ya mwaka 2018. Kwa kuzingatia mkakati wa taifa wa kukuza uchumi, viwanda, bidhaa za mvinyo, vinywaji vikali, spirits, bidhaa za sukari zinazozalishwa nchini hazitafanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, napendekeza kusamehe ushuru wa bidhaa unaotozwa kwa mujibu wa uwezo wa injini kwenye magari yanayotumia nishati ya umeme. Napendekeza kusamehe ushuru wa bidhaa unaotozwa kwa mujibu wa uwezo wa injini kwenye magari yanayotumia nishati ya umeme pekee unaotambulika kwa HS code ambazo tumeziorodhesha kwenye jedwali, pamoja na magari yanayotumia nishati ya gesi asilia CNG pekee. Lengo la hatua hii ni kuhamasisha matumizi ya nishati ya umeme na gesi asilia nchini na hivyo kukokotoa matumizi ya fedha za kigeni inayotumika kuangalia nishati na mafuta kutoka nje. Jambo hili linahusisha pia na vifaa kama ambavyo tutafafanua kwenye Finance Bill. Napendekeza kupunguza ushuru wa bidhaa kutoka shilingi 4386 kwa lita hadi shilingi 2486.45 kwa lita kwenye vinywaji vikali, yani ready to drink, vinavyozalishwa hapa nchini. Vinywaji hivyo vinatambulika kwa HS kodi 2208 6000. Lengo la hatua hii ni kulinda viwanda vya ndani. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha shilingi 20 kwa kilo moja ya saruji inayotoka nje ya nchi na inayozalishwa ndani ya nchi. Uzalishaji wa sukari unatoa kiasi kikubwa cha hewa ya ukaa inayochafua na kuharibu mazingira. Lengo la hatua hii ni kuongeza mapato ya serikali na kufidia athari hasi zinazotokana na hatua hiyo. Na lengo hili litaongeza mapato ya serikali kwa shilingi bilioni 147 500 laki tano na milioni 549.60. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha asilimia 5 kwenye magari yenye uwezo wa injini kati ya cc 1000 na hadi cc 2000 yanayotokana na ukuaji wa teknolojia ili kuianisha magari mengine yenye ukubwa unaofanana na huo. Tumeziorodhesha HS kodi zinazoangukia katika eneo hilo. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha asilimia 10 kwenye magari yenye uwezo wa injini zaidi ya 2000, zaidi ya cc 2000 yanayotokana na ukuaji wa teknolojia ili kuianisha magari hayo na mengine kama tulivyooanisha katika jedwali hilo HS kodi zake. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha asilimia 10 kwenye magari ya abiria yanayoingizwa nchini yanayozidi umri wa miaka 5, yani magari chakavu yanayotokana na ukuaji wa teknolojia kama tulivyoainisha katika HS kodi tulizoziweka katika jedwali. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha asilimia 30 kwenye sigara na bidhaa za aina hiyo zinazotumika mbadala na tumbaku zinazotumika kwa HS kodi 2402 9000, tumbaku inayovutwa kwa kutumia bomba la maji inayotambulika kwa HS kodi 2403 1100 na sigara za kielektroniki na bidhaa za aina hiyo zinazotambulika katika HS kodi hizo tulizoziweka katika jedwali. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha asilimia 20 kwenye mashine za kamari zinazoingizwa kutoka nje ya nchi na zinazozalishwa nchini. Mashine hizo zinatambulika kwa HS kodi kama tulizoziweka hapo. Hatua hii inatarajia kuongeza mapato ya serikali kwa zaidi ya milioni 1365. Kuongeza ushuru wa bidhaa kutoka 589.05 kwa lita hadi shilingi 600 kwa lita kwenye vinywaji vya kuongeza nguvu energy drink.
Zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Vinywaji hivyo vinatambulika kwa HS kodi ambazo tumezionyesha hapa. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ni kufanya marekebisho ya sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147 ili kuanisha codes zilizomo kwenye kitabu cha viwango vya pamoja vya ushuru. Hatua hizi za ushuru wa bidhaa kwa ujumla wake zitaongeza mapato ya serikali kwa shilingi milioni 448,989. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho yafuatayo: kurekebisha kifungu cha 35 cha sheria ya usimamizi wa kodi, tafasiri ya neno primary data server ili lijumuishe seva halisi iliyopo nchini. Kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 86 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usimamizi wa kodi ili kushusha kiwango cha sasa cha adhabu inayotozwa kwa makosa ya kutokutoa risiti, kutokutumia mashine za kielektroniki kinachoanzisha currency point 300 sawa na shilingi milioni 4,500,000 hadi currency point 200 sawa na shilingi milioni 3 ili kuweka asilimia ya thamani ya kodi ambayo ni asilimia 20 ya thamani ya kodi iliyokwepwa au shilingi 30,000 kutegemea na kiwango kilichotakiwa kulipwa. Vile vile napendekeza kushusha kiwango cha adhabu kinachotozwa kwa makosa ya kutokudai risiti au kutoa taarifa ya makosa ya kutokudai risiti kwa asilimia 20 ya thamani ya kodi iliyokwepwa au shilingi 30,000. Lengo la hatua hii ni kuwawezesha wale wenye mitaji midogo kuweza kustahimili kulipa bila kufunga biashara zao, na lengo lingine ni kuwezesha kuondoa majadiliano ya faini hizo ambayo mengine yanavunja sheria. Mheshimiwa Spika, kwa upande napendekeza kufanya marekebisho ya jedwali la viwango vya tozo chini ya kanuni ya ada ya mabango na matangazo kama ambavyo tumeonesha katika jedwali hilo. Napendekeza kufanya maboresho ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura namba 290 ili jukumu la kukusanya ushuru wa mabango lihame kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania kwenda Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lengo la hatua hii ni kuongeza ufanisi. Napendekeza kufanya marekebisho sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 kwa kuunganisha ukusanyaji wa kodi ya majengo na tozo ya ardhi ili ziweze kulipwa kupitia namba ya malipo, yani control number, moja kwa moja. Mapato haya yataingizwa mfuko mkuu wa serikali kwa kubainisha kiasi cha fedha kinachokusanywa kutoka kwenye kila chanzo. Aidha, sheria ibainishe kuwa asilimia 20 ya mapato hayo yatarejeshwa halmashauri ili kuwezesha ufuatiliaji na ukusanyaji. Wizara ya Ardhi pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI watasainiana mkataba wa makubaliano, yani MOU, wa usimamizi wa ukusanyaji wa kodi ya mapato ya ardhi. Lengo la hatua hii ni kuondoa kero kwa walipa kodi na kuongeza tija katika ukusanyaji wa kodi hizo. Mheshimiwa Spika, napendekeza marekebisho ya kifungu cha 9A cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 ili kuipa Ofisi ya Rais TAMISEMI jukumu la kukusanya ushuru wa huduma, yani asilimia 0.3 ya mauzo ghafi kwenye leseni za huduma za fedha za mitandaoni, Electronic Money Issuance License. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa serikali za mitaa napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya serikali za mitaa ya utozaji wa kodi ya majengo sura namba 289 kama ifuatavyo: kurekebisha kifungu cha 6 kipengele kidogo cha kwanza cha sheria ya serikali za mitaa na utozaji wa kodi ya majengo sura namba 289 kwa kuongeza maneno yote ya wilaya isipokuwa majengo yaliyosamehewa kupitia kifungu cha 7 cha sheria hii. Lengo la hatua hii ni kuleta usawa katika kulipa kodi.